Naitwa Maadhi Abdul Karim, ni mtaalamu wa ICT ofisi ya Mufti na ndiye mratibu mkuu kitaifa upande wa Bakwata Online Academy. Hai, sasa hivi ya Bakwata Online Academy kuna mwitikio mkubwa sana, kwani mashehe wote wa mikoa 26 wamejiunga na mashehe wa wilaya kwa wingi na makatibu na viongozi wengi, na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 600 na kitu, ambapo ni kama mikondo ya watu 40, kama mikondo 20 na kuendelea.
Naomba mtuwie radhi kwamba tumewajibika katika kipindi elimu. Kwenu. Watu wanakimbia, karibuni sana, karibuni sana. Narudia tena, naomba mtuwie radhi, tuko umakini na sisi ndugu zangu, tumewajibika sasa hivi, naomba mtuwie radhi ndugu zangu.
Na mpaka sasa hivi BAKWATA mkutano mkuu Tanga umetoa kama azimio kubwa la amri na la lazima kwa kila kiongozi kusomea uongozi, utawala bora na TEHAMA. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu gani? Bila TEHAMA huwezi ukaenda, na bila kusomea uongozi na kupata maarifa huwezi ukafika mbali. Siku hizi dunia inabadilika bwana. Wanasema dunia ni kijiji. Globalization maana yake ni kwamba ujifunze mambo mapya kama kiongozi.
Matarajio ya viongozi wa masoko kwa maana ya matarajio ya viongozi wa masoko, twende kwa pamoja tuweze kuanza twende pamoja.
Kwa hiyo viongozi wote wa baraza na ambao sio baraza na waumini wengine wameshauriwa wasome kozi hizo kwa njia ya mtandao, maana yake online, kwa maana popote pale unaweza kusoma gharama nafuu, ili kusudi upate uweledi na maarifa katika kazi za kila siku. Kwa hiyo sasa hizi imekuwa kama agizo la mkutano mkuu, na katika BAKWATA ni sheria kila kiongozi asomee uongozi, na ni kama CV kwa saizi.
Nyanyuka tu kidogo. Karibu.
Bila kuwa na sifa ya uongozi hupashi kugombea wala hupashi kuendelea kukaa bila kutaka kusoma. Na hakuna mtume katika yoyote katika historia ambaye amekuja bila kupata elimu na ambaye mtume ameondoka bila kusoma, mpaka mwisho anaondoka kila mtume alikuwa anapata elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo elimu haina mwisho katika Uislamu, na viongozi wote na washauri msome ili mpate uweledi katika kazi za kila siku.
Asanteni sana, tunashukuru sana. Picha hiyo iliyo pamoja na viongozi wa masoko.
Na TEHAMA ni muhimu kwa kila kitu sasa hivi, kuanzia mawasiliano, kupata habari na kufikisha ujumbe katika mambo ya kila siku. Bila TEHAMA hakuna maendeleo katika Waislamu. Kwa hiyo viongozi wote jisajili na muitikie agizo hilo na mpate maarifa kwa manufaa ya jamii na nyie wenyewe.
Pengine wanawake wameitikia kwa kiasi gani?
Wanawake wapo kwa wingi, kwa mfano naona kama Mtwara, Kigoma, Mwanza, Kagera, wanawake JUWAKITA wamesoma.
Kwanza kabisa naomba sana kwa hiyo.
Labda vijana ndio wako nyuma kidogo, vijana JUVIKIBA hawajajiunga wengi, bado wachache. Lakini kwa kina mama wanafuatia wakina baba.